Taratibu. Nilikuwa na wasiwasi juu yako, ila nashukuru upo sawa. Pablo, kwa nini unajiingiza kwenye matatizo kiasi hichi? Pablo, una sasa ni nini hichi? Kwa unapigana pigana? Eh? Vitu vingine havina hata faida. Huu ni gani sasa huu? Watakuja kukuua bure. Okay, pumzika basi. Acha nikuangalizie chochote kitu upate kula. Fizo, Pablo karudi na sina imani naye kabisa. Naomba tu awe sawa, arudi alipokuwa akiishi.
Karudi? Na kama karudi, itakuwaje na lile tukio alilofanya? Au ushazungumza naye tayari?
Sijazungumza naye chochote na sitazungumza naye, ila hukumu yake itapita.
Hamna kitu kilichoharibika. Mungu na masela. Usijali kuhusu hilo. Nakupambania na siku zote niko nyuma yako. Ili litapita na tutalifanikisha. 110 kodi sio kodi ya wanyonge. Hatukubali kuonewa.
Mama, ni makosa yangu, nimeshindwa kukulinda mamangu mzazi, nimeshindwa, lakini nimekumisi sana mama. Kwa nini? Ah.
Leo bi mkubwa atake asitake, leo hela ananipa na lazima ningesauzi. Ah.
Leo nitatumia mbinu yoyote ile. Mimi nikiingia zangu Sauzi najua na force, nikirudi narudi na mihela, bi mkubwa naye anafeli. Amira anyambii kitu, najua leo ana hela. Sasa nimwanzie vipi? Bi mkubwa, sikia, mimi mtoto wako wa kwanza na mtoto wako tegemezi zaidi. Kwa hiyo ukinisikiliza mimi tutafanikiwa katika hii dunia. Wewe ni yetu, mimi 500,000 tu nafika zangu Sauzi, na nikienda Sauzi nitapiga mishe zangu nini, nitarudi na hela. Bi mkubwa, katika 500,000 nitakuregeshea milioni 2. Sasa kuna ubaya gani? Hivi sio atanielewa? Nimwambieje? Ah, mkubwa. Ila fresh wasigara na kuvuta na nuia. Unipe maneno konki ya kumwambia bi mkubwa kumshawishi anige hela. Oa fegi, na kuamini. Na kuamini na kuamini tena kuamini sana. Nenda kwa bi mkubwa.
Bi mkubwa, bi mkubwa.
Oa, pepe mwanangu, mbona kama askari wa jeshi wanatusimamia? Tuelewe gwaride nini?
Sema nini? Yaani tulichokwenda kukifanya tulichokipata vitu viwili tofauti yani. Yaani kwenye kazi watu mnaleta umama. Ni nini?
Wandaza unaongelea nini wewe?
Hii? Kwa nini uelewi babu? Wewe si ndio mlipa mchongo wewe. Afu dakika za mwisho tamaa zako ndio zimetufurisha unajua.
Oa.
Poa. Hizo. Tulia poa babu.
Na kwa hili mama, nitalipiza kisasi juu ya hili. Sio kwamba nimekaa kimya mama, ila nipo na fight na pambana kutafuta wahusika, ila na imani ipo siku nitawajua na lazima alipie kwa hili.
Lilotokea limetokea mwanangu, kwani kuna washtua kati yao pale? Eh?
Mimi sina nashangaa babu. Sema nini? Umtoto Fizo mapepe mengi. Muhusika nipo nimetulia afu fresh tukibampani. Wanaletaje mapepe?
Oa. Kumbukeni kitu kimoja. Mchongo uliotupeleka pale sio ule tunaenda kuufanya. Alafu mnajua kabisa ile ni mada kesi.
Oya, hapo wenyewe bado shega tu. Kwa sababu mchongo ilikuwa fesi zetu, ushaelewa eh? Hii ndio ilikuwa kila kitu. Afu dakika mwisho pale kata mapepe mwenyewe unaelewa yani. Nimemtekenya kidogo nini kazima. Mimi ningefanyaje babu? Haya tungemwacha, ingekuwaje unapofikiria? Kazima.
Ndaza. Acha kuongea hivyo. Utakuwa tushikwa amani maskani hapa. Tutakuwa tuko amani Ndaza, tutakuwa macho roho juu juu ujue. Alafu unaongea hizi tu like that, yani unaongea kama
Sasa babu,
Hamna washtua kati yao pale. Sawa. Tula mwanangu, weka kwanza mali chini kwanza. Weka silaha hapa chini kwanza.
mimi mwenyewe chizi, tena chizi kweli kweli. Mkitaka panuke mndani kuna timuka vumbi kweli yani. Afu fresh tu. Mimi silifegi babu, sitoi moshi wote, mimi nabuya ugolo tu. Lakini akili zangu mbili. We nini bwana? Tunavyochana chekiana mndani mnachukulia fresh tunawezana. Sema nini? Kwenye kazi mistake kama hizi hapo nini? Kawaida tu zinatokea.
Ushaelewa, jambo lishatokea imetokea. Afu si masela si wauni. Naona uko sawa damu. Kama vipi nini kinda hiyo hapa poza kwanza. Kumbe nini? Si masela, dakika mbili yes, dakika mbili no. Alafu fresh tunaishi, sio kama watoto wa kike.
Baridi hapo kwenyewe. Kodi zile zile 110 haulambi kitu.
Sasa kumbe. Je, sasa kumbe nini? Sasa
Yaani wao wakinuna sisi tunatabasamu.
na bado poa. Sisi sio chekelea, atucheke. Atuchekeshi.
Naona mwenyewe umetulia. Pablo, toka kitokee kifo cha mama ukapotea kabisa. Ulikuwa wapi siku zote?
Sisteri, sina muda wa kujibu hayo maswali. But najua nini nafanya.
Una muda kunijibu na nini unafanya? Au wewe
Hey!
Pablo? Unajua nini Fizo? Mimi mwenzio kukaaga sehemu kama hizi, yaani huwa sijui najisikiaje, ila tu kwa kuwa umetaka tu nikae hapa sawa.
Yaani usichokijua Mamgwane ni vile tu hali ya uchumi sisi masela inatubana kama unavyojua. Kodi zetu sisi 110, ila natamani nikutoe siku moja nikupeleke Slay miogo. Pale miogo samaki, udonoa donoa nini? Vile vijusi vya mrija nini ile kwa namna fulani si unajua. Natamani sema ndo kwa vile chenchi hazitoshi nini. So badi hata hapa tukikutana 110 na sebenza kama kawaida. Vipi mwanangu?
Vipi babu, mbona tunazuiana njia?
Wewe kinachokimbiza ni nini? Na tangia lini ukawa na mabavu kwangu? Okay. Una nia mbaya na sister au kuna kitu nyuma ya panzia?
Nisikilize wewe. Muuni jau. Muuni ambaye namba zako wanatumia hadi watoto wa kike. Oya, sina muda wa kupoteza. Nachotaka mimi ni kupita.
Hey, remember my name. I go by the name Pablo 45 kitengo. Hisia za katuni, tabasamu la mdoli. Sichekelei maovu, alafu oga kwangu zambi. Sikia boy, kama una nia mbaya na sisteri, kaa mbali na dada yangu. Sitaki masiala na familia yangu.
Hizo. Hizo. Wewe vipi familia? Sio kweli. Oa hizi dharau unajua.
Ah. Oh. Oa sera. Oa. Bila nyie kuchelewa, yote asingenikuta.
Sema nini familia? Usio wakati wa kupeana lawama. Kutokana na nini?
Wakati wewe unatuma meseji yako, si hatukuwa maskani. Kila mmoja alikuwa kwenye michongo yake. Ushaelewa? Ndio maana imekuwa ngumu kufika kwa wakati familia.
Oya, kitengo analeta dharau kama vipi tutie dharau huko huko mtaani kwake.
Umo tu.
Oa. Hapo sasa mnataka mchane mkeka. Afu mkeka wenyewe umebaki timu hiyo. Wazungu walete. Oa. Sina keshi out wanangu. Pale mimi kwa mama Mgwani, pale mimi kwa mama Mkali. Michongo mnataka kwenda kuifanya nyinyi kwa Libya, mimi kunipotezea kabisa ramani. Oa. Hizo madakesi ziishi hapa hapa.
Oa, huyu vipi huyu? Anafagilia mapenzi. Oa, babu, sisi hata wa utumbo wako tuna ukinda, alafu freshi tu. Hatufagilii utumbo.
Utumbo masia tunalia ndizi ujue. Utumbo unaofagia tunalia nini? Tunalia ndizi. Abaye ufagilia mapenzi kijiweni kwetu hatutaki. Mapenzi huko.
Yaani tunachokizingatia familia yetu, tuzingatie utumbo mmoja ule. Wewe vipi babu?
Oa, askari hapo nayumba mwanangu. Ila sasa sikia, mimi na wazo. Mambo yasiwe mengi leo kwa mamkali wake.
Ndio wazo baoni. Sema nini? Mimi mwanangu mimi popote freshi. Mimi sina namba. Mimi ni free. Kiungo mchezeshaji popote mimi nakafu na kanyaga.
Oa, ikoje?
Lady. Oa sisteri. We nani? Na umefuata nini huko? Na kwa nini mwite sisteri utoke wewe?
Mbona maswali mengi? Uongo naanza na salamu.
Hivi nani aliyokuambia kama mimi ni muungwana? Nataka ujibu swali nilokuuliza.
Okay. Naitwa Rebi, ni rafiki yake na Lady.
Oa Lady. Sister.
Katoka. Ila wewe naye ilikuwaje mpaka kuumia hivyo?
Wewe acha tu. Niliteleza na kuanguka. Hivyo nikafikia mkono.
Au bwana wako kakupiga ndio maana unaogopa kutoka pale asikuone unavyopigika.
Amna, niliteleza tu. Hivyo unadhani anaweza kunipiga?
Wacha, unaonekana umemweza kiasi kwamba hawezi kunyanyua mkono wake kukupiga.
Muni hapa amependa. Alafu afurukuti.
Aibu naona mie.
Ah! Usiniguse.
Mamgwani. Oa Mamgwani.
Ah. Oya. Oa hizo kodi mwanangu zimetulia mahala pake, yani nakwambia mwili na nguo, nguo na mwili. Oa, umetisha tisha mama mtu. Sema leo inabidi utoke namna moja na mbili, unajua huwezi kupiga kodi kama hizi hapo. Alafu kama unavyojua bashi yako 110 kodi, haulambi kitu, inabidi utoke kidogo ukapige mbili tatu, moja moto, moja baridi, au unasemaje?
Sawa.
Siku moja moja sio mbaya au vipi? Fanya hivyo, fanya marekebisho basi afu. Da, kweli bwana. Da, oya.
We mtamu tu alafu mafuta. Leta dharau au sio? Sisi tunakukanda na hakuna mtu yoyote anayesumbua. Tulia poa. Chumba.
Tulia hapo.
Oa ndaza.
Hapo.
Msubu vya kutosha au sio?
Oya. Hapo wenyewe ni vya kutosha, mtoto mwenyewe mchumba tu mafuta.
Oya kude. Amesulubika vya kutosha au vipi?
Oa kaka.
Omi. Kama ilivyo ada au vipi? Kaeleza mwenyewe. Lazima ujue kwamba hizi kodi ni 110 ulambi kitu. Na leo unaweza ukawa mwisho wako. Ukiona hiki kisu kinazama tumboni mwako.
Tulia sasa, kaa level, kaa level.
Tokeni nitaua.
Eti tokeni nitawaua. Oa, wechula. Hizi kodi ni 110 ulambi kitu. Piga kesi changu mrembo. Oa. Ishakuwa nyeusi, haiwezi kuwa nyeupe. Mambo yashakuwa noma. Tujichenge.
Oya, sema nini mchumba? Nimekusevu kwenye flash.
Vipi mamzuri? 110 hizi hapa hizi kama unavyoziona. Wow.
Yaani umenikalisha hapa, afu unakuja wao.
Tumezungumza hapa, nimekwambia subiri, naenda kuchukua 110 zangu, nakuja tunakuja kuenjoy wote na ukaniruhusu.
Ndio niweke hapa masaa mawili kweli?
Hamna mamgwani. Sema kama unavyojua ni kodi zetu sisi waga hatutoki kinyonge. Lazima tuwe jeshi kamili lililokamilika. Nimetoka nimeenda kuchukua na jeshi wangu hapa watatu na mimi wanne. Oa 110 hapa ishakamilika. Tumekuja kuenjoy. Shida iko wapi?
Sasa chukua 110 wenzio muende.
Tulia basi mamzuri. Mbona tunapeleka hivi vitu?
Niache.
Ah, mamgwani. Oa 110 ziko hivyo bwana mamzuri.
Oya, hapo wenyewe tayari zesheni. Ndio maana kila siku nawaambia mapenzi jau. Mwenyewe sifagilie mapenzi. Ona mtoto wa kike vikuletea dharau nini, machipele kibao nini, afu ana dakika za mwisho anaondoka anasepa ile kiroho safi. Midume kibao tumekaa, mtoto wa kike mmoja na kutupigia ndombolo kibao yani. Watoto kama wale unakata nafumua alafu freshi.
Oa, Fizo. Foja. Ah, wanawake hao ndo amefelisha. Si unaona ule mchongo ule pale? Alofelisha ni mwanamke. Alafu dakika za mwisho unafagilia wanawake. Oh, mboi. Sema nini? Ni chuma. Ni chuma. Oa. Dakika za mwisho hapa yenyewe zesheni. Tubaruzeni.
Sema nini? Chumba mwenyewe anaonekana anakuelewa wewe. Atakufuata.
Vipi lady? Upo kweli? Au upo tu kimwili kiakili haupo?
Sipo sawa. Samahani bwana.
Usijali, kuna kitu nataka nikwambie kuhusu.
Ah, Lebi. Tutaongea. Acha niwe nyumbani.
Wewe. Yaani umenifuata hadi huku? Unataka nini katika maisha yangu? Na wewe ni nani? Umemfanya nini sister ndani? Sister.
Ni wewe lady? Kwa nini unafanya yote hayo?
Kila nayeua na yeye atauliwa. Nitakutanguliza wewe, kisha mimi nitafuata. Sitaweza kuvumilia kubaki tena yatima. Ingali muhusika upo unaishi. Leo nataka nimalize kisasi changu chote dhidi yako Pablo. Leo nataka nikumalize. Tamaa zako za pesa ndizo zilizokufanya umuue mama.
Hivi unafikiri mimi naweza nikamua bi mkubwa? Unafikiri naweza nikatumia mikono yangu kumua bi mkubwa mimi? Sister, sawa, nina tamaa ya pesa, nina shida ya pesa, lakini sio kumtoa mama yangu. Nishauza vingapi ndani humu? Sasa kama ningekuwa nahitaji pesa, si ningeingia ndani ningeiba nikiondoka? Kwani nimuue mama mimi?
Nadhani ukiongea hivyo nitakuamini. Nakujua vizuri Pablo. Wewe una roho mbaya. Unaweza kufanya chochote kile unachotaka.
Oh, okay. Sio mimi ni muuaji. Okay, fine. Maliza hasira zako kwangu. Fanya chochote unachojisikia kwangu lady. Fanya unachojisikia. Najua una kisasi na mimi juu ya mama. Okay. Talipiza kisasi chako. Ni my mistake sasa. Nimeifanya. Lakini nataka kazi moja tu nifanyie sister. Umeona hii cheni? Hii cheni nimepambania kwa muda mrefu sana kumtambua mwenye hii cheni. Nimezunguka sana kila kona ya pande lakini nimeshindwa kujua mwenye hii cheni. Okay, kabla hujaniua mimi, naomba tu uchukue haya majukumu. Mtafute mwenye hii cheni ndio alofanya kila kitu kwa mama. Wewe una kisasi na mimi dhidi ya mama. Na mimi na kisasi
Na huyu mwenye cheni zidi ya mama yangu mzazi. Sasa basi, kabla hujaniua mimi, naomba uchukue hii cheni mtafute huyo mtu, kwa sababu mwenye hii cheni ndio chanzo cha kifo cha mama, ndio aliyosababisha yote haya. Shika. Okay. Okay, my mistake. Kill me. Niwe.
Ila bamkali leo. Unajua kunifurahisha.
Ah, sasa mama mkali hapa nimetokelezea nini wakati kodi zangu ni zile zile za kila siku?
Wewe unaona kodi zile zile, ila mie kila nikikuona nazidi kuona mpya.
Ah, au vipi? Vishavu vinaweza kunitoka ni
Na icheni imekutoa sana.
Ah, icheni nimemwazima mwanangu mmoja hivi kutoka South Africa anaitwa Fongo mtoto. Mtoto dogo pesa mingi. Yupo Bongo hapa katoka South, nimetimba geto kwake pale nikateka chini nikamwambia wewe hebu niazime kwanza niosheoshe. Si unajua si imenipendeza Au si?
Sana. Yaani ingekuwa vitu vyangu ningechukua.
Ah, mamgwani sasa unachukua cheni ya kiume kama hii.
Hamna, ningechukua tu, kwani vibaya mtu kuwa na kitu cha mpenzi wake?
Ona sambona unanikunjia mama, simu kipiga unanikatia mbona, mwenzako ujue na kuzimia sana, na ukiniacha nitaugua nitaumwa. Basi rizika hata kama ukila daga, jua natafuta ili nawe upate kuvaa tena, niamini ipo siku nitakuwa star, nitawika mjini utazania mdogo bala. Mama si unajua mi kwako chizi nshadata, na ntajua ikifika siku taniacha, mitakuwa nataka tuzae mapacha, kwa ajili yako niko tayari atakufa. Basi akikuita fanya usiki ufunge vio, wambie ni naye nikupende ila sobisho, kokote nendako nawe uende iwe umero. Mpenzi zidisha unidarike kidalipo, o jamani sultani ameumbika ise, afanye twende nyumbani akawaone wazee, nataka nimweke ndani mfanye bonge sherehe, wako makina fulani mpaka waonegele. Mama nitingisie bodi bodi bodi, mama tingisie bodi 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 mama. Ah. Mamgwani. Karibu bwana. Ya mamgwani. Leo mapochopocho gani huko?
Humo kuna ugali na samaki, si ndio unaniambia?
Ya. Oh, andaza.
Hapo.
Shemeji kaleta mapochopocho.
Au sio?
Ya. Sema sasa tunapiga hii hapa hii kwa niaba ya mwanangu Sunny Voice, unajua?
Nipe vitu babu.
Kwa mfano, Adamu kama asingelikula tunda mapenzi yangekuwa wapi?
Kwa mfano,
Nisingetaka mapenzi kujihusisha nayo, vipi ungenisaliti?
Kwa mfano,
Kama mimi tu ulinichiti vile, je, uliye nayo utamchiti vipi?
Kwa mfano,
Utaelekea wapi siku na yeye akisema hakutaki?
Kwa mfano,
Nifunike ukurasa wa mapenzi nisijisumbue kusoma.
Kwa mfano,
Mistaki kuyasikia mapenzi nisije nikazikwa kwa ngoma.
Kwa mfano,
Kutwa nialilie mapenzi wakati hata turuku sina.
Ai,
Mistaki kuyasikia mapenzi nisije nikazikwa kwa ngoma.
tena
Da, nafsi yangu nilikupa nitunzie mpenzi, la wenye pesa wamekudanganya. Mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama.
hatari
Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana.
pea pea.
Ulinipa Ni lawama kubwa moyoni ila nimemwachia Maulana.
Hatari babu, wakumuita Sani.
Oa, huyo Sun Voice kwa niaba bwana.
Hatari babu.
Ah, si unajua. Niambie mamzuri.
Mbona leo hujavaa ile cheni yako?
Ah, chini bwana. Si nilikwambia lakini mtoto dogo pesa mingi fongo mtoto. Alikuja mara moja mjini Bongo. Sasa ile karuka na mabawa bwana, yani kapanda ndege yani haya. Kauli zake South Africa, toto dogo pesa mingi, tajiri fongo. Ila usiwazi, yani akirudi ile awamu nyingine tutaishi nayo afu fresh tu.
Ila nilikuwa nakupendeza sana ukivaa.
Da, kweli lakini hata kama mkali si nimependeza afu baridi tu.
Umependeza ila bila ile.
Ah, wewe ni ishi bwana.
Hapo tena mwanangu Fizo tena ile unanitambia ma mtu kaja mtani na kipaseli basi ile unatamba.
Ah, mselandaza eh. Mimi kila siku nakwambia mwanangu, yaani usela bila mapenzi kidogo sometime moja unakuwa una lose confidence.
Hizo mkali wako umeona? Shinda kukaza. Nileta mwenyewe.
Vipi mamkali? Umekuja tuyamalize au? Umeshindwa kukaza lakini umerejea. Nimeipenda hiyo. Na hapo ndio ulipoonyesha maana halisi ya 110 kodi. Yaani ni watu ambao tunaga shobo. Si umeona sijakutafuta ila wewe ndio umenifuata mwenyewe.
Muuaji mkubwa wewe. Fizo, unaonyesha mapenzi yote, unanijali, kumbe ndo muuaji wa mama yangu.
Oya wewe. Mbona makofi mengi kama tupo polisi wewe? Vipi kwani?
Usiingilie, hayakuhusu. Au na ulihusika kumuua mama yangu?
Tulia bi mkubwa. Sikiliza. Kilichotuleta hapa sisi ni kitu kimoja tu. Ziko wapi pesa?
Pesa gani? Mimi sina pesa.
Ni mkubwa. Tunajua kama ulimpata zako za vikoba. Hataki mambo mengi hapa, tusijeziane nzi. Muda huu.
Hapana. Mimi sijapata. Kiongozi hayupo. Mimi sijapata. Sina hata pesa.
Wewe. Sikiliza. Sisi hapa tunakuja kuchukua ngolo wanje. Alafu sisi hatujakuja kufanya biashara ya karanga. Na hapa tuwezi kutoka bure. Toa chochote ulichokuwa nacho.
Hapana, mimi sina jamani.
Tulia wewe. Wewe unatuchukuliaje wewe? Unaleta dharau au sio? Nimekwambia toa chochote ulichokuwa nacho mfukoni. Chochote kile toa, ili sisi tupate mali. Unataka kuitaje? Unaita nini?
Hapana babangu.
Wewe usituchukulie poa. Umeelewa? Si watu wabadi. Alafu umependilika akili zangu zenyewe mbovu.
Oa, tuondokeni kama vipi mambo yashakuwa mengi hapa.
Oa, sio kweli. Tunaondokaje yani? Tunaondoka kwa mfumo gani ikiwa tayari kashatusorola? Uso zetu katuona. Sio kinyonge babu. Mazingira mtaani tunaishi vipi alafu?
Mwacheni tu. Kikubwa kilichotuleta hapa sisi ni pesa. Pesa hana. Hatuna haja ya kwenda kuganda hapa. Tutatue.
Fizo vipi wewe? Unatuletea ngolo wangu, tunaleta mapenzi au sio?
Nisameheni mwanangu. Sameheni sana. Mtoto wangu.
Samehe au sio? Wewe uende kutusemea wewe.
Naona kabisa.
Uende kututangaza. Baridi. Ondoke.
Asanteni baba zangu.
Baridi.
Ndaza!
Ndaza! Umefanya nini?
Nilichokifanya ndio hicho. Unahisi tungeishi vipi mtaani huko? Ikiwa tayari kashatusolola.
Oa, Ndaza hapo ndio umeharibu kabisa mwanangu. Wewe ndio umeharibu wewe kumpiga mkubwa kisu.
Oa, tuondoke.
Oa. Tufutike mwanangu. Tufutike kaka.
Mkubwa. Mkubwa.
Oa, tuondoke baba. Kaka. Oa, twende Fizo.
Oya hapa yenyewe ishakuwa fedhea hii hapa hii.
Kitego! Pablo 45. Huyo ni nani? Kitego!
Samehe sana lady. Bila mimi mama yako angekuwepo duniani. Bila mimi ungeendelea kumuona mama yako katika sura ya dunia. Tamaa zangu ndo zimeniponza.
Fizo.
Ndiyo mama.
Yaani ile swala ndio umepoza kabisa. Ila usijali. Nitapata pesa sio muda mrefu.
Nitakupatia mpenzi wangu.
Sihitaji pesa za mabasha zako. Nitatafuta mwenyewe tu pesa zangu.
Uniamini au kama nitakupatia pesa?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Alafu mbona nakuamini tu?
Sasa mbona unasema hivi? Wakati mimi na uhakika kabisa kesho tu napata pesa, sababu mama anavunja vikoba. Hivyo jioni na mapema nakuletea.
Kumbe ndio hivyo. Nilikuwa sijakuelewa mpenzi wangu. Nafurahi kusikia hivyo Mamkali.
Tamaa za kutaka pesa kwa haraka zimempoteza mama yako. Mimi ndo sababu mpaka leo hii mama yako hayupo tena duniani.
Oya wewe. Oya muache babu.
Kitego!
Nyie msijali, Manza alimshatoka, sheria itafuata mkondo wake.
Sister, mimi naona tu bora flash kila kitu. Unatakiwa uwe sawa kwa sasa, kwa sababu huwezi kubadilisha kitu ambacho tayari kishatokea. Na kwa kuwa wahusika tayari ameshakamatwa, haina budi tu flash tu kila kitu, maisha mengine yaende.
Ni makosa yangu.
Hapana sister, usiongee hivyo. Sio makosa yako, bali ni makosa yangu mimi. Ningekwambia hili tangia muda, sidhani kama tungefikia huko. Kila kitu kingekuwa sawa. Lakini Kutokukwambia ndio yote haya yametokea. Hautakiwi kujilaumu sana kwa hichi kilichotokea. Mimi naona ni mistake tu imetokea hapa. Cool down.